Amen.
Wadada ambao mnataka kuolewa, ulishawahi kumuuliza Roho Mtakatifu, mchumba anayenitafuta ana matamanio gani? Wewe uko unahangaika na vitambaa unaongeza huku nyuma, kumbe atakayekuoa hana shida na vitambaa hivyo.
Yes.
Kadiri unavyoweka vitambaa unakimbiza wachumba. Wewe una shida, unajipodoa, unakuwa mweupe. Yeye kumbe anayekuoa ni anataka mweusi.
Yes.
Unashangaa unazeeka, kumbe anayekutafuta umekimbiza soko lako. Kila akikuangalia Roho Mtakatifu anakuambia sio mwenyewe huyu.
Yes.
Jina ni lenyewe, sura sio mwenyewe.
Ndio.
Hujawahi kumuuliza Roho Mtakatifu, mume atakayenioa ana matamanio yapi?
Yes.
Anataka mtu mweusi au mweupe? Mnene au mwembamba?
Yes.
Ili kama anataka mwembamba, punguza kula. Ili upate soko lako.
Ndio.
Sio unakondeana wakati anayekuoa anataka mnene. Wewe unashinda unasema siku hizi wanaume wanataka wembamba. Nani kakwambia kila mwanaume ana matamanio yake? Ndio maana ukiweka wadada watano hapa, kila mmoja atachukua tamanio lake. Kuna watu wananielewa hapa? Acha kukimbiza soko lako. Msifatishe namna ya dunia hii.
Yes.
Msifatishe namna ya dunia hii. Haleluya.
Amen.
Sasa na waliookoka wanafatisha dunia hii. Wewe mdada hujaolewa, usianze kupamba pamba, kuweka vitu vya ajabu, unaweka makucha, unaweka nini? Unajua anataka kuoa.
Yes.
Umemuuliza Roho Mtakatifu? Wewe unaamka asubuhi unaweka macho yanarefuka, unaweka nini yanarefuka?
Yes.
Kuna watu wakikutana na mtu amerefusha macho, anasema amekutana na jini.
Ndio. Yes.
Na huyo ndio mchumba wako. Kila siku anakimbia jini, jini, jini.
Yes.
Kuna watu wananielewa hapa? Haleluya.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Afu unakaa, Mungu nipe mume. Mungu alishakupa. Ila ukujua yanayotakiwa. Muulize Roho Mtakatifu, mume atakayenioa, natamani kuolewa, ni mume wa namna ipi?
Yes.
Ana matamanio gani?
Yes.
Nijiwekeje ili mume huyu nimpate? Au sikia Roho Mtakatifu anavyokuambia.
Yes.
Anza kuvaa mavazi haya, kuwa na muonekano huu, jiweke namna hii, alafu utakutana naye.